Chief Justice of Zanzibar, Omar Othman Makungu. Second President of Tanzania, His Excellency Mzee Ali Hassan Mwinyi. Vice President of Tanzania, His Excellency Dr. Gharib Bilal, former Vice President of Tanzania. Former Prime Minister of Tanzania, His Excellency Honorable Dr. John Pombe, John Magufuli, John Malecela. Our delegates from the southern part of Tanzania, I am sure, of Africa, you know him or you knew him as Ambassador Malecela. Mzee Malecela, many apologies, but I wish you all well. Former Prime Minister of United Republic of Tanzania, His Excellency Mizengo Pinda. We also have current Chief Secretary of the United Republic of Tanzania, Ambassador Kijazi. We do also recognize the presence of the first three sitters before the First Ladies, and I'll start with the Regional Commissioner of Dar es Salaam. He is our host, Honorable Paul Makonda. Also, we have the CCM or the ruling party, Chama cha Mapinduzi Regional Chairperson, Mama Kate Kamba. We also do have Deputy Speaker of the Parliament of the United Republic of Tanzania, Honorable Madam Tulia. Shifting sides, to the left-hand side of from where I'm standing, the first is representative from ADB Bank. He's representing the president. His name is Ture Madibo. He's a special envoy of ADB. Also, from where he is seated, we also have Permanent Secretary, Ministry of Foreign Affairs and East African Cooperation, Dr. Kasidi Mnyepa. Also, we do have amidst our presence the CCM Vice Chairperson, Mzee wetu, Mzee Mangula, Philip Mangula. And also the one seated next to him is the CCM Party Secretary, Dr. Bashiru. We do also have the Registrar of Political Parties of the United Republic of Tanzania, Judge Francis Mutungi. In the spirit of emphasizing the interest of exchanging leadership, we do recognize the presence of former Chief Secretaries of the United Republic of Tanzania. And now I acknowledge the presence of former Chief Secretary Luhanjo. And also next to him is former Chief Secretary of Tanzania, Ambassador Sefue. I also do recognize the presence of our staff from the President's office seated next to them. Last but definitely not least are the heads of our security organs that are seated on the next row. Can we all please rise and stand? Without further ado, Your Excellencies, ladies and gentlemen, I wish you a very good morning and a very good closing session. Karibuni tena Tanzania, and I hope you're practicing your Swahili.
Thank you, Mindy. Also, we want to just recognize in our presence representatives from the regional economic communities that are represented here. Economic RECs, Regional Economic Community, if you may just stand, EAC, SACU.
And we also have our invited guests from the international cooperating partners and SADC ambassadors and high commissioners, and also ambassadors or representatives of embassies that are accredited to the SADC in Botswana, but also cooperating partners. If you may just stand. EU, GIZ, UN family, and everybody. Okay, thank you very much. So we can now go straight into our program. This morning we'll be starting with the signing of legal instruments. There are a number of legal instruments that will be signed by their excellencies, and the instruments that are being signed this morning, my colleagues from legal. We'll start with the signing of the agreement amending the protocol on extradition. And I will ask my colleague, our legal counsel, to just give us a paragraph or a summary on what these legal instruments entails. So there are four legal instruments. I'll just list them out, but she will elaborate. We have the agreement amending the protocol on extradition, agreement amending the protocol on mutual legal assistance in crime matters, protocol on industry, protocol on the interstate transfer of sentenced offenders. Madam Legal Counsel, SADC Secretariat, Nthabiseng Lepapeng.
Is it on? It's on already. Is it on? Yeah, okay. Okay. Thank you, Director of Ceremonies. Good morning, Your Excellencies. I will be presenting the protocols that you adopted yesterday, which are now due for signature today. The first protocol that we are going to present will be the protocol on industry. The objective behind this protocol, it is to promote development of diversified, innovative, and globally competitive regional and national industrial bases to enable the SADC region to achieve sustainable and inclusive industrial development. Thank you. My colleagues.
Brass band is too quiet when they are signing. If you can just have a little bit of soft music. Thank you.
About to present the second protocol, which is the protocol on the interstate transfer of sentenced offenders. The objective behind this protocol is to allow for the transfer of sentenced offenders to serve their sentences in their home countries in order to contribute toward the social reintegration of citizens who are sentenced offenders as a result of criminal offenses they committed in foreign countries in the region.
Brass band.
Your Excellencies, we are proceeding with the signing of the protocol on interstate transfer of sentenced offenders. Your Excellencies, we are almost done with the signing of our second protocol, which is the protocol on the interstate transfer of sentenced offenders. Your Excellencies, the next two protocols that are going to be signed Are agreements which are amending the existing protocols. And the first amendment is the agreement amending the protocol on extradition. The objective of this amendment is to align this protocol with international best practice, which requires that authentication of documents pertaining to extradition issues should be done in accordance with the domestic laws of the requested states to ensure that documents meet the admissibility criteria in courts of law of the requested states. If I may repeat, Your Excellencies, we are now presenting the protocol, which is an amendment to the existing protocol on extradition. This is an amendment to ensure that authentication of documents pertaining to matters on extradition are done in accordance with the domestic laws of the requested state in order to meet the admissibility criteria of the requested state in the court of law.
On extradition. Now, the last protocol that Your Excellencies adopted is the agreement amending the existing protocol on mutual legal assistance in criminal matters. We are now presenting this protocol for signature. The objective behind the amendment of this protocol is to have state parties' laws on authentication of documents dealing with mutual legal assistance in criminal matters harmonized and aligned with international best practice to ensure that authentication of documents pertaining to mutual legal assistance in criminal matters is done in accordance with the laws of the requested state. Your Excellencies, we are proceeding with the signature of the agreement amending the protocol on mutual assistance in criminal matters.
Agreement amending the Protocol on Mutual Assistance in Criminal Matters. We are now going to present four protocols which are only going to be signed by the Republic of Zimbabwe. The protocols are as follows. Agreement amending the Protocol on Politics, Defense and Security Cooperation adopted in 2009, dealing with the SARPCCO. The second one will be the agreement amending the treaty adopted in 2009. The third one will be the agreement amending the treaty, no, excuse me. The third one will be the agreement amending the Protocol on Politics, Defense, Security Cooperation adopted in 2015, dealing with Prisons and Correctional Services Subcommittee. 2009. Your Excellencies, the first protocol to be presented is the agreement amending the Protocol on Politics, Defense and Security Cooperation adopted in 2009. This agreement entered into force on the 8th of September 2009, and so far it has been signed by 12 member states.
Agreement amending the treaty adopted in 2009. The purpose behind this amendment was to create the two positions of the Deputy Executive Secretaries. Before the adoption of this amendment, the Secretariat only had one Deputy Executive Secretary that was just deputizing the Executive Secretary. So we currently have the two Deputy Executive Secretary, one responsible for regional integration and the other responsible for corporate affairs because of this amendment to the treaty. They are bringing. If I may repeat, Your Excellencies, the Republic of Zimbabwe is now going to sign the agreement amending the treaty adopted in 2009. Your Excellencies, if I'm allowed to correct myself, I've been advised that the protocol that I have mentioned that it is about to be signed has already been signed. Now the Republic of Zimbabwe has now signed all the legal instruments it intended to sign this morning. We will now proceed with the presentation of the protocol for the protection of new varieties of plants in the Southern African Development Community, which is going to be signed only by the Republic of Mozambique. Your Excellencies, this is the protocol that is intended to protect plant varieties in the SADC region, and it was promulgated and adopted in 2017, and the protocol has not yet come into force. We have not yet secured the required number of instruments of ratification to enable it to enter into force.
Your Excellencies, this was the last protocol to be signed today. Thank you.
Thank you, SADC Secretariat Legal Counsel, Nthabiseng Lipapeng, for taking us through that session. The next signing ceremony will be a signing of three programs that will be witnessed by the heads of states. The three programs are programs that are supported by the European Union, but which are aimed to support Secretariat with the implementation of the 39 SADC theme, which is a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. I will now invite to the podium up front the SADC Executive Secretary and the European Union Ambassador to Botswana and SADC, His Excellency Jan Sadek. As they are coming up front, I'll just be saying a little bit on the programs as they are signing. There are three programs that are being signed. And the first program aims to support improving the investment and business environment. The program to support improving the investment and business environment, in short, SIBI. This program aims at achieving sustainable and inclusive growth and supports job creation through the transformation of the region into a SADC investment zone, promoting intra-regional investment and foreign direct investment with a focus on small and medium enterprises. So that is the first program that is being signed. The second program is on trade facilitation, and the trade facilitation program will contribute to enhancing the new SADC theme through the development and through deepening regional economic integration. So the Trade Facilitation Program will contribute to enhancing inclusive economic development in the SADC region. And the third program aims at supporting industrialization and productive sectors. This program will contribute to the SADC industrialization agenda, thereby supporting improving performance and growth of selected regional value chains and related services within the agro-processing and pharmaceutical sectors. Just to highlight that the signing of the three agreements also reflects the enduring partnership that the SADC, Southern African Development Community, and European Union have towards support to enhancing regional integration programs. So the SADC and EU programs that are being signed will be implemented over a 5-year period and to the tune of 47 million euros. Thank you. That was the SADC Executive Secretary and the SADC European Ambassador accredited to Botswana and SADC signing the three ceremony. Thank you very much.
Program will now be the closing statement by the chairperson. But before we do that, we would like to invite just a brief cultural... Okay, the chairperson is here. I think we'll go straight into the closing statement that will be presented by the SADC chairperson, His Excellency Dr. John Pombe Joseph Magufuli of the United Republic of Tanzania. Your Excellency, sir. Shall we just rise as he walks to the podium? Thank you.
Kassim Majaliwa, Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Balozi Seif Ali Iddi, Makamu wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Job Ndugai Pinda na Mzee Malecela Pombe aliyeitwa leo na kimataifa, waheshimiwa mabalozi mliopo, viongozi wa chama mliopo, pamoja na RC wa Dar es Salaam, maofisa waandamizi na wajumbe wengine wa mkutano, wageni waalikwa wote, mabibi na mabwana. Waheshimiwa wageni waalikwa, naomba nianze hotuba yangu kwa kutoa taarifa. Jana baada ya kusoma sehemu ya hotuba yangu ya ukaribisho kwa lugha ya Kiswahili, waheshimiwa ndani ya SADC. Kwa hiyo Kiswahili kuwa lugha rasmi ya nne ya SADC. Napenda niwashukuru sana waheshimiwa marais, na hii ni heshima kubwa sana hasa kwa mwanzilishi wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Ninakumbuka Mheshimiwa baba wa taifa hili Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baada ya yeye kuwa kiongozi wa taifa la Tanzania, baba huyu alikuwa na moyo wa upendo na wa heshima kubwa kwa watu wengine. Huwa swala la kutoa huwa ni gumu sana kutoa. Wapo wanaojitolea kutoa figo wakimsaidia mgonjwa, huwa wametoa. Wapo ambao wanajitolea kwa ajili ya maisha yao kuokoa watu wengine, huwa wametoa. Na kutoa kwa jina la Kiingereza ni kudonate. Kwa hiyo ukishatoa maana yake you are a donor. Kama ni binadamu basi wewe ni mtu ambaye umedonate. Kama ni nchi inaitwa a donor country. Sasa baba wa taifa ngine, kama mtakumbuka, na bahati inawezekana na Dakawa alienda pale Mazimbu na akashuhudia makaburi zaidi ya 70 na kitu yaliyolala pale ya wapigania uhuru ambao walisaidia Afrika Kusini kupata uhuru. Ametoka kule akanieleza kwamba ameona na ameshuhudia, na majina yote ni ya makabila ya Afrika Kusini ya watu waliolala pale. Na kikubwa alichokuja kukiona, alikutana na watoto fulani, mabinti wakubwa, wamemtafuta baba yao siku nyingi, hawakujua kama amezikwa Mazimbu. Alipofika pale wakakutana pale na wakalikuta lile jina. Ilikuwa uchungu mkubwa sana. Lakini hii inaonyesha ni kwa namna gani baba huyu anayeitwa Nyerere aliyejitoa hata kwa kuileteleza nchi yake ipate shida, watu wake wapate shida kwa ajili ya mataifa mengine yaweze kukombolewa.
Lakini historia ya baba wa taifa kwenye mwaka 75 ni jeshi la Tanzania hilo hilo lilioenda Shelisheli kwenda kuzima mapinduzi, na kwa baada ya kuzibwa hayo mapinduzi, nakumbuka Brigedia Jenerali Ngwilizi ambaye ametangulia mbele ya haki ndiye alikaa kwa siku kadhaa na wiki kadhaa akiwa ndio rais wa wakati huo baada ya mapinduzi. Lakini hata baada ya hapo Tanzania imeendelea kushiriki katika misheni mbalimbali. Kule Komoro kwa Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Rais atakumbuka na Watanzania mtakumbuka. Kule DRC kuna majeshi ya Tanzania yanamwaga damu zao kwa ajili ya kuifanya DRC iwe salama na maeneo mengine mengi. Lakini haya yote ni kutokana na uongozi mkubwa na commitment ya baba mmoja, baba wa taifa hili, aliyeipenda taifa hili na akawapenda majirani zake, anayeitwa jina Julius Kambarage Nyerere. Katika shughuli zake zote hizo na zingine nyingi, wale wote aliowatuma na wale wengine wote walioshiriki katika mapambano hayo walikuwa wanatumia lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo jana kuchukuliwa lugha ya Kiswahili iwe inatumika kwenye SADC kama lugha ya nne, kwangu mimi na kwa niaba ya Watanzania wote tumefurahi sana, tumefuta machozi ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hivyo napenda kutumia fursa hii kuwashukuru sana na kuwapongeza waheshimiwa wakuu wa nchi wenzangu kwa uamuzi huu mkubwa na wa kihistoria. Mmeingia kwenye vitabu vya historia. Vizazi na vizazi vitakumbuka. Kama mjuavyo, lugha ni chombo muhimu katika kuimarisha mahusiano baina ya watu, lakini pia katika kukuza na kuimarisha ushirikiano na utengamano kati ya mataifa. Mwana sosiolojia na mtaalamu wa lugha Dr. Joshua Fishman aliwahi kusema, na napenda ninukuu, "A common indigenous language in the modern national states is a powerful factor of unity. It promotes a feeling of single community. Additionally, it makes possible the expansion of ideas, economic targets, and a cultural identity." Mwisho wa kunukuu. Hivyo Kiswahili ni lugha ya Kiafrika na sisi ni Waafrika. Hivyo basi nina imani kuwa uamuzi huu wa kukifanya Kiswahili kuwa lugha rasmi ya SADC itasaidia kuimarisha uhusiano kati ya wananchi wetu na pia kukuza na kuimarisha ushirikiano na mtengamano kati ya mataifa yetu. Na nitumie fursa hii kusihi nchi wanachama ambako Kiswahili hakitumiki kuiga mfano wa Afrika Kusini ambapo kuanzia mwakani itaanza kufundisha kwenye shule zake. Sisi Tanzania tutakuwa tayari kuwaunga mkono ikiwemo kwa kutoa walimu na nyenzo mbalimbali za kufundishia. Na jana bahati nzuri, waheshimiwa marais wote nimewapa vitabu vya Kiswahili ambavyo wataenda navyo kule nyumbani watakapomaliza kikao hiki, na wote walivipokea vizuri sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana waheshimiwa marais. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, tupo hapa kwa ajili ya kuhitimisha mkutano wetu. Kwa takriban siku mbili tumekutana kujadili masuala mbalimbali yenye lengo la kuiletea maendeleo jumuiya yetu. Napenda nitumie fursa hii kutamka kuwa mkutano wetu umekuwa na mafanikio makubwa sana. Nasema ni kwa mafanikio kwa sababu Kwanza, umefanyika kwenye mazingira ya utulivu, upendo na maelewano makubwa sana. Ni kweli mara chache chache kulikuwa na kutofautiana kwenye baadhi ya hoja, lakini tulijadiliana kwa urafiki mkubwa na hatimaye kuweza kufikia makubaliano. Nawashukuru sana waheshimiwa marais. Sababu ya pili ambayo imefanya niseme kuwa mkutano ulikuwa na mafanikio makubwa ni kutokana na ajenda zenyewe tulizozijadili na maazimio tuliyoyafikia. Tumejadili ajenda nyingi na kufikia maamuzi makubwa ambayo binafsi naamini endapo yatatekelezwa yataleta manufaa mengi kwenye nchi wanachama pamoja na jumuiya kwa ujumla. Naomba kwa haraka haraka mniruhusu nitoe muhtasari wa baadhi ya masuala tuliyojadili na kuyafanyia uamuzi. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kama mnavyofahamu, mkutano wetu umefanyika chini ya kauli mbiu isemayo mazingira wezeshi ya biashara kwa ajili ya kuwezesha maendeleo jumuishi na endelevu ya viwanda, kukuza biashara na kuongeza fursa za ajira, yaani a conducive environment for inclusive and sustainable industrial development, increased intra-regional trade and job creation. Kauli mbiu hii ni mwendelezo wa kauli mbiu za mikutano ya wakuu wa nchi iliyofanyika Zimbabwe mwaka 2014, Botswana mwaka 2015, Eswatini mwaka 2016, Afrika ya Kusini mwaka 2017 na Namibia mwaka 2018, ambapo zote ziliweka mkazo kwenye utekelezaji wa mkakati na mpango mwongozo wa maendeleo ya viwanda ndani ya SADC katika mwaka wa 2015 hadi 2016, the SADC Industrialization Strategy and Roadmap 2015 to 2063. Kauli mbiu ya mwaka huu imeweka msisitizo katika kuboresha mazingira ya biashara, ikiwemo kuondoa vikwazo vya mipakani, ukiritimba kwenye maamuzi, rushwa pamoja na kadhalika, ili kukuza sekta ya viwanda na kustawisha biashara kwenye ukanda wetu. Ninayo furaha kuarifu kuwa wakuu wa nchi wamepitisha kauli hiyo na kuielekeza Secretariat kusimamia utekelezaji wake na kisha kuwasilisha ripoti kwenye mkutano ujao wa SADC. Sambamba na hilo, kwa lengo la kukuza sekta ya viwanda kwenye jumuiya yetu, mkutano umezihimiza nchi wanachama kuendelea kutekeleza mkakati na mwongozo wa maendeleo ya viwanda wa SADC wa 2015 hadi 63. Lakini ndugu wajumbe, kama mlivyoona, kuna itifaki mbalimbali zimesainiwa hapa. Hizo zote lengo lake ni katika kuhakikisha haya maazimio ya kuendeleza viwanda, kutengeneza ajira na mambo mengine yanafanikiwa kwa haraka zaidi. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, wakati wa mkutano wetu pia tumepokea ripoti ya mwaka za mwenyekiti wa SADC anayemaliza muda wake pamoja na ripoti ya mwaka ya mwenyekiti anayemaliza muda wake wa Taasisi ya Siasa, Ulinzi na Usalama ya SADC, yani SADC Organ. Wakuu wa nchi wamewapongeza wenye viti hao kwa kazi nzuri walizofanya kwenye mwaka uliopita, ambapo ni Mheshimiwa Rais Hage pamoja na Rais Lungu wa Zambia. Aidha, wakuu wa nchi wamekubaliana kuendelea kufuatilia swala la usalama nchini DRC, lakini pia wameitaka Falme ya Lesotho kuharakisha utungwaji wa sheria itakayoanzisha mamlaka ya kitaifa ya kusimamia mabadiliko, yani National Reform Authority. Zaidi ya hapo, Wakuu wa nchi wameiagiza Secretariat kuharakisha uanzishaji wa chombo cha SADC cha kukabiliana na majanga, yani SADC Disaster Preparedness and Response Mechanism, kitakachosaidia nchi wanachama kukabiliana na majanga kama vile mafuriko, ukame, njaa, vimbunga, magonjwa ya milipuko na kadhalika. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, sambamba na hayo, wakuu wa nchi walipitia hali ya uchumi kwenye ukanda wetu, na kama ambavyo nilieleza jana, kwa sababu ya majanga mbalimbali yaliyozikumba baadhi ya nchi wanachama pamoja na matatizo mbalimbali ya kiuchumi duniani, uchumi wa ukanda wetu ulishindwa kukua kama ulivyotarajiwa kwa 7%, badala yake ulikuwa kwa 3.1%. Hivyo basi nchi wanachama zimetakiwa kuendelea kuwekeza kwenye miundombinu kwa kuwa ni moja ya kikwazo kikubwa cha ukuaji uchumi kwenye bara la Afrika, ikiwemo kwenye ukanda wa SADC. Zaidi ya hapo, tumekubaliana kuendelea kuboresha sera zetu za uchumi na fedha ili kuboresha mazingira ya ukuaji uchumi kwenye ukanda wetu. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, masuala mengine tuliyojadili ni pamoja na swala la upatikanaji mapato, resources mobilization, swala la ombi la Burundi kujiunga na SADC, pamoja na swala la vikwazo kwa Zimbabwe. Kuhusiana na swala la mapato, mkutano umezipongeza nchi zilizokamilisha kutoa michango au ada zao kwa mwaka na kuzihimiza zile ambazo bado kufanya hivyo. Aidha, mkutano umepitisha mpango wa kuongeza mapato ya SADC, SADC Regional Resource Mobilization Framework, ambao nchi wanachama zitakuwa na hiari ya kuchagua yenyewe njia bora ya kuchangia. Nitumie fursa hii kwa niaba ya jumuiya kuwashukuru washirika wetu wa maendeleo kwa kutuunga mkono kifedha na katika kutekeleza miradi ya maendeleo. Kwenye bajeti ya mwaka 2019-2020 ambayo nimeambiwa inafikia takriban dola za Marekani milioni 74, washirika wetu wameahidi hata kituo cha afya kimoja wafungue kila mmoja ambavyo vimetokana na michango hii. Kituo kimoja cha afya kinatibu watu zaidi ya 10,000 kwa mwaka. Kwa kufanya hivyo, multiplying effect yake, nitumie hilo neno la Kiingereza, tunaweza tukajua tumeokoa maisha ya wanaSADC wangapi katika kipindi cha mwaka mmoja, miaka miwili, miaka mitatu na kuendelea. Kwa hiyo nimeona hili niliseme, na mimi tu nipende kusema kuhusiana na ombi la Burundi, ambapo mkutano umepokea taarifa kuhusu hatua iliyofikiwa ya nchi hiyo kwa kuweza kujiunga. Hata hivyo, ilibainika kuwa bado kuna maeneo ambayo hayajakamilika vizuri. Hivyo basi, mkutano umeielekeza Secretariat kuiarifu Burundi kuhusu maeneo ambayo bado hayajakamilika ili yafanyiwe kazi na hatimaye kuweza kutumwa tena kwa timu ya uchunguzi kwa ajili ya hatua zingine za baadaye. Kuhusu Zimbabwe, tumekubaliana kuwa tuendelee kufanya mawasiliano na jumuiya za kimataifa ili kuwezesha kuondolewa kwa vikwazo kwenye nchi hiyo, ikiwemo kupitia mabalozi zetu pamoja na jumuiya mbalimbali. Nipende tu kusema kwamba SADC kwa pamoja, viongozi wote kwa kauli moja tumetamka kwamba tuko pamoja na Zimbabwe na hatutaiacha. Waheshimiwa viongozi, mabibi na mabwana, nilianza hotuba yangu kwa kueleza kuwa mkutano wetu umekuwa wa mafanikio makubwa, lakini nikiri kuwa mafanikio hayo yametokana na ushirikiano mkubwa kutoka kwa nchi wanachama wenyewe, sekretarieti yetu pamoja na wadau wengine mbalimbali. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi, kwanza kwa kuhudhuria mkutano huu kwa wingi sana, Lakini pili, kwa michango yenu mizuri wakati wa majadiliano. Napenda pia niwashukuru waheshimiwa mawaziri pamoja na maofisa wetu waandamizi kwa kazi kubwa na nzuri sana mliofanya ya kuandaa mkutano wa wakuu wa nchi. Mmetufurahisha sana, asanteni sana. Kwa namna ya pekee napenda niwashukuru watendaji wa Secretariat wakiongozwa na katibu wake mtendaji mahiri Dr. Taxi kwa kufanya kazi kwa bidii na bila kuchoka wakati wa maandalizi, wakati wa mkutano na mpaka muda huu tunapohitimisha. Kila tulichokitaka katika maandalizi walikitimiza. Hongereni sana. Nawashukuru pia wote waliofanya kazi nyuma ya pazia na kuwezesha kufanikisha mkutano wetu. Na vishukuru vyombo vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa ya kuhakikisha usalama wa wageni wetu pamoja na taifa kwa ujumla linakabiliwa vizuri. Na washukuru wakalimani, na washukuru madereva, tunawashukuru wahudumu wa vikundi mbalimbali vya burudani, tunawashukuru wote, hata wale ambao sikuwataja hapa, kwa kazi nzuri waliofanya na kuwezesha mkutano huu kufanikiwa kwa kiasi kikubwa sana. Na washukuru pia wageni wetu mliotoka nchi mbalimbali. Tunawasihi sana, kama mnayo nafasi, msiondoke bila kutembelea vivutio tulivyo navyo. Kama mjuavyo, Tanzania ina vivutio vingi ikiwemo visiwa vizuri vya marashi ya karafuu vya Zanzibar, Mlima Kilimanjaro, mbuga za Serengeti na Ngorongoro. Hapa Tanzania pia ndiyo mahali penye mti mrefu zaidi barani Afrika na pia ziwa kubwa zaidi barani Afrika, Ziwa Victoria. Lakini pia kwa wawekezaji, msiondoke bila kupata fursa ya kuwekeza. Tanzania ni mahali penye fursa nyingi za uwekezaji kwenye sekta ya viwanda, kilimo, uvuvi, ufugaji, madini, gesi, nishati, utalii na kadhalika. Hivyo basi nawasihi mchangamkie fursa hizo. Lakini pia hata kwenye wenye kutaka kuoa na kuolewa, Tanzania ina wanawake warembo sana wengi na wanaume watanashati tele. Kwa hiyo msishindwe kutumia fursa hiyo. Waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimemwona rais wa Komoro ameshangilia sana, ila mke wako anakuangalia hapo. Kabla ya kuhitimisha hotuba yangu, waheshimiwa viongozi, napenda kurudia tena kuwashukuru waheshimiwa wakuu wa nchi kwa kuniamini na kunikabidhi jukumu la kuwa mwenyekiti wenu. Nimelipokea jukumu hilo kwa unyenyekevu mkubwa. Narudia tena kumpongeza mwenyekiti anayemaliza muda wake, Mheshimiwa Rais Geingob, kwa kazi nzuri aliyoifanya katika kipindi cha mwaka mmoja uliopita. Mheshimiwa Rais, nakupongeza sana. Naahidi kuendeleza mambo yote mazuri aliyoyaanzisha. Nitumie fursa hii pia kumpongeza kaka yangu Mheshimiwa Emmerson Mnangagwa, Rais wa Zimbabwe, kwa kuchaguliwa kuwa mwenyekiti wa taasisi yetu muhimu ya kusimamia masuala ya siasa, ulinzi na usalama, SADC Organ. Naahidi kushirikiana naye kwa karibu ili kuhakikisha amani, utulivu na usalama unatawala kwenye jumuiya yetu. Natambua kuwa katika kipindi chetu cha uwenyekiti takriban nchi 4 zinatarajiwa kufanya uchaguzi: Botswana, Msumbiji, Namibia na Mauritius. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuzitakia nchi hizo uchaguzi mwema Nina matumaini makubwa kuwa chaguzi hizo zitafanyika kwenye mazingira ya amani na utulivu na kwa kuzingatia vigezo vya jumuiya yetu. Waheshimiwa wakuu wa nchi, waheshimiwa viongozi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwenye hotuba yangu ya kukaribisha jana nilieleza kuwa mwaka huu nchi yetu inaadhimisha miaka 20 tangu kufariki kwa baba wa taifa letu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kwa kuzingatia na wiwa kuhitimisha hotuba yangu kwa kunukuu baadhi ya maneno yake ambayo aliyatoa mwaka 1997 wakati akihutubia Bunge la Afrika ya Kusini. Alisema, na nukuu, "Kila nchi inapaswa kutegemea raia wake na rasilimali ilizonazo ili kujiletea maendeleo. Hata hivyo, hiyo haitoshi. Ni lazima pia kushirikiana na nchi nyingine. Nchi zinaposhirikiana zinaongeza uwezo wa kujiletea maendeleo." Mwisho wa kunukuu. Kwa kutumia maneno hayo ya baba wa taifa letu, napenda kurudia tena kuwaomba waheshimiwa viongozi tushirikiane ili kuleta maendeleo kwenye nchi yetu na jumuiya yetu kwa ujumla. Umoja wetu ndiyo nguvu zetu, na katika hilo napenda kutumia fursa hii kuahidi kuwa Tanzania ikiwa mwenyekiti wa jumuiya itashirikiana na nchi zote wanachama katika kutekeleza malengo ya jumuiya yetu. Baada ya kusema haya, natamka kuwa mkutano wa 39 wa wakuu wa nchi za SADC umefungwa rasmi, na watakieni wageni wetu wote safari njema wakati wa kurejea nyumbani. Mungu ibariki SADC, Mungu ibariki Afrika. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Thank you. We may be seated. Thank you, Your Excellency. Asante sana, Mheshimiwa Rais Dr. Pombe Magufuli, SADC Chairperson. I'm learning. Before we go to the, we are almost coming to the end of this ceremony. We would like to invite the cultural intervention from a group from Zanzibar, the cultural group from Zanzibar, to give us a short performance. Thank you. Are they here? Oh, okay. They are coming. So we'll have a short cultural performance from a group from Zanzibar. Thank you.
Excellencies, distinguished delegates, as the group is approaching the podium, it is important to realize that the decision that is done by SADC Summit this year to incorporate Kiswahili in their meetings, it's indeed a commendable decision. And for those who understand Tanzania, the history also of Swahili language is within Zanzibar. So with this performance, distinguished delegates, enjoy the Kiswahili culture and keep learning Kiswahili language. Asanteni. Karibu.
Bora ng'ombe samani.
Hema tokuja kwa barabi Mungu abla ni rabia kuje kuje kabasana kama ni rabia popi bato tumbuke kwa ndani na dua ya malenga hairudi asilani. Mie nikiomba dua zangu wenzangu mwitiki. Kwanza nataka niwasalimie muliopo uwanjani, kwanza wakubwa mulo nizidi na wankia shikamoni, na wadogo kama mimi nauliza hali gani? Kwanza tunampongeza sana Rais wa Tanzania Baba John Magufuli, wenyewe twajivunia, amewapokea wote wageni wa jumuiya. Maendeleo baba ya SADC bado twayategemea.
Mwakaribishwa nchini wageni wa jumuiya, nye mwakaribishwa nchini vo wageni wa jumuiya, wenyewe twaikubali nchi yetu Tanzania, maana amani na utulivu ndivyo tunavyoringia. Haya ndiyo waasisi wetu, si waliotuachia. Asema haya ndiyo waasisi wetu, si waliotuachia, maana sie twajua fika amani ikivunjika, kumbe hakula linalokuwa wezi na upendo.
Hema yalonuna nanune kwa jumuiya we. Hema mazingira jumuishi kwa maendeleo ya viwanda huongezeka kufanya biashara ya kikanda, mambo yote huwa safi, ajira nazo hupanda. Heko jumuiya yetu daima tutailinda.
Baba, maendeleo ya SADC hakika tumeyapenda, sewana wa ngoma ya Kibati vo maendeleo ya SADC vo baba hakika tumeyapenda, haswa haya ya maadhimisho ya awamu ya nne vo ya wiki ya viwanda, maana nchi zote wanachama vizuri zimejipanga. Asema nchi zote wanachama vizuri zimejipanga, leo maendeleo fana, kumbe hakuna anayepinga wese wa jumuiya.
Asema vigeregere wenzangu kwa jumuiya we. Hema na mazingira wezeshi, fundi wangu haya ni ya biashara, wengezeka kufanya hema mazingira wezeshi.
Je hapa na je hapa, sema we nani bia muko wapi leo twawataka uwanjani? Mozambiki muko wapi twawataka uwanjani?